Mazungumzo ya maridhiano. Kwingineko, idara ya upelelezi ya DCI imeanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji ya mwanamume mmoja katika kijiji cha Kiangwi, kaunti ya Lamu. Uchunguzi huo unajiri baada ya Hassan Omar mwenye umri wa miaka 23 kudaiwa kuaga dunia mikononi mwa maafisa wa polisi baada ya kuadhibiwa kupita kiasi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Lamu Mashariki Frederick Kuter amearifu kwamba idara ya DCI inaendeleza uchunguzi kubaini chanzo cha kifo cha mwanamume huyo. Aidha, afisa wa shirika la kutetea haki za binadamu la Muhuri kaunti ya Lamu, Mohamed Skanda, ameitaka jamii hiyo kudumisha amani na kushirikiana na idara ya usalama wakati huu uchunguzi unapoendelea.
Wala mtu hatarajii kifo, lakini tunaomba sisi na wenzetu ambao tuko hapa tuna ushirikiano na hatujui, si watu wote waliofanya kisa kama kile, pengine ni wawili. Tunaomba lolote ambalo litafanyika, haki itendeke tu, ndio ambalo tunaomba.
Ile ukweli ambao iko, yoyote ambaye amehusika atabeba msalaba. Hiyo ni kitu ambacho tunataka kuashua hii jamii. Na pili, kitu ambacho kinafaa kuwa ni cha amani, si ndio? Kwa sababu hatutaki kupoteza maisha ya mwingine kama tayari kuna moja imepotea. Kwa hivyo tuachie security ifanye uchunguzi wao.
Na pia vitengo vya usalama, sisi tumefurahi kuwa wako hapa na wao pia watatusaidia. Kama kuna makosa mmoja wao amefanya, basi tukubali sheria ichukue mkondo wake.
We are here today to piece up an incident in which a 23 years old Hassan Omar lost his life in a very unclear circumstances. Already as we speak, we've gotten some leads from members of the public and the government officials who are on the ground. And we've already commenced our investigation and an inquiry is already going on.